Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Baadaye mimi nikalalamika, nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, yaani wewe kama una dhamira ya kutufunga tufunge, kama unaona kweli tuna hatia tufunge, kama unaona hatuna hatia basi tuachie. Sasa hukumu miaka 2 inaenda hukumu tu hukumu tu hukumu tu, vipi bwana? Kama tufunge basi tuendelee kupanga mipango mingine.
Na hawana kisingizio sasa ya kusema hukumu haijakamilika basi.
Wanasema hatujaandaa. Sasa mwaka mmoja hukumu hajaandaa.
Na hivi wakisema hatujaandaa wanakuwa wameshakutia hatiani au pebado?
Bado.
Pebado.
Bado mahabusu. Mwambeta siku anataka kuisoma akaambia bwana, hiyo hukumu mbona mimi siielewi elewi? Yaani nikiisoma hukumu naona haimtii mtu hatiani, lakini huku mwisho naona ilivyoandikwa hii hukumu mimi siielewi.
Mtu anakula chake hapa.
Akaahirisha naye kama mara 7 hivi. Tunaenda na ahirisha. Ananiambia bwana, tena alikuwa ananiambia yani wazi tu bwana, hii kesi yani sio kesi, ila mimi nitaisoma kama ilivyoandikwa. Unajua nimepewa niisome. Baadaye akataa kuisoma, baadaye akasema hii hukumu mimi nairudisha, akaisome mwenyewe aliyoiandaa.
Kagoma.
Hapo ndio ilitupelekea tukakaa sana. Tunaendaga tu mahakamani, tunaendaga tu mahakamani.
98 tumeshafika 99 tayari.
Tunaenda tuko kwenye 99
99 hiyo.
Basi mwezi wa 10 tumeenda kama mara mbili. Ndio siku hiyo mimi nikamwambia tu mheshimiwa, nicho nakumbuka marehemu mamangu mdogo yuko pale, amekuja wamefuatilia ile kesi. Yaani wameshajua kabisa kesi mimi sijui chochote. Kwa sababu wao walikuwa wanafuatilia kama kweli nimefanya, kwa sababu kidogo familia yangu iliyokuwa naishi nao kidogo walikuwa tuna dini dini sana. Kwa hiyo walikuwa wana kama ni hicho kama kweli nimekifanya.
Shangaa Kiko amefika huku.
Walipofuatilia huko ikaonekana mimi sijafanya. Kwa sababu walimfuatilia mpaka yule aliyotendewa.
Ambaye yule dada sasa.
Akakataa. Kwamba bwana sisi tumeambiwa tumtaja.
Bwana Kiko. Lakini kiuhalisia yule dada alibakwa kweli au hajabakwa?
Yaani ni michezo ambayo inaonekana ilitengenezwa.
Ilitengeneza, okay? Tuendelea.
Basi mimi nikamwambia hakimu, nikamwambia mheshimiwa, naona sasa mimi hapa tushakaa sana. Wewe hapa tusomee tu. Akaambia bwana
Mwanangu hapo roho imekufa ganzi, kama nikifungwa nifungwe tu, mchoka.
kazi, naona kama kufa nife tu. Sababu ilifika stage mpaka nawaza kwamba na ingepatikana sumu ninywe nife. Kutokana na mateso miaka ile kulikuwa na mateso sana. Yeah. Hiyo miaka niliyoingilia mimi watu wamekufa sana.
Kipindi kile
Watu wamekufa. Yaani watu ugonjwa na chakula ilikuwa hamna.
kilikuwa kinaua nini? Ugonjwa au ya chakula. Mtu anakufa hapa umemuona.
Unamuona mimi kama wengi tu walikuwa tunakaa naye tunapiga naye story na kata hapo.
Malazi au nini kiko?
Yaani watu walikuwa wanalisha sana damu na vyakula vilikuwa vibovu.
Sijui mavipindupindu sijui.
Ilikuwa yaani ile kipindi kile kulikuwa na ugonjwa kama kuna kipindi nilikuwa Mbeya pale. Ilifika kipindi mpaka yani unakuta mpaka mkuu wa gereza anasaidia kubeba maiti. Yaani kwenye selo mnakuta watu wanakufa, wakienda kuotea jua uwanjani pale mnakuta mna watano wamebaki pale. Yaani ilikuwa kuna ugonjwa mmoja ni hatari sana.
Hali ilikuwa sio. Uliua sana watu wa jela eh?
Sana. Yaani
Ukamchana Akibu, umechoka kuvumilia.
Baadaye nikawa nafika stage na waza hata kusema yani hapa ingewezekana yani nitoroke, nitoke tu nikaue wale watu walioniweka jela afu nirudi gereza.
Ah, nifungwe kweli.
Kwa sababu yani nilikuwa nafika stage na waza nafika mbali sana. Kwa sababu nimeenda gerezani nateseka kitu nisichokijua.
Kuna akili inakuja majuto kabisa uende ukaue.
Nilikuwa nawaza kabisa kwamba niende nikamuue, nikaue yule alionileta jela afu nirudi tena nikafungwe sasa vizuri.
Kwa sababu huoni namna utasalimika hapa.
Kweli pale tumeenda tumeenda tumeenda, hakimu yule walioiandaa hukumu Mwankayoze akaikataa tena akairudisha kwa Mwambeta. Mwambeta akaja akanambia bwana Kikula, mimi nakusomea ila rizika na kichake ambacho kitatokea, ila mimi nitakachokusaidia nitakusaidia haraka copy of judgment. Umeona, ili ikate rufaa, kwa sababu hii kesi hamna kesi, ila wewe wamekuweka tu hapa kwa shindikizo la watu fulani.
Ah, ukakate rufaa. Hakimu huyo.
Nikamwambia basi nashukuru kweli. Akanisomea miaka 30.
Hem, subiri kwanza. Utaratibu wa ukoje?
Tunavyoenda kufungwa miaka 30 inakuwaje? Nataka tutulie hapo kidogo.
Yaani pale hakuna mtu anayekuwa anajua. Yaani kuanzia askari aliyokupeleka, yaani wala karani. Kinachosomwa pale huwa wanakuwa hawajui, ila anakuja kutaarifiwa na nani? Na hakimu.
Na hakimu.
Muda ule ule ndio anaambiwa
kwamba bwana hapa mtu anachinjwa.
Ndio pale na yeye anaweza kawatonya askari.
Bwana kweli makini, mtu anafungwa.
Kama makini hapa kuna mtu anapotea. Askari ndio anakuwa makini kwa muda ule ule, lakini nyuma ya hapo anayejua kinachoendelea ni hakimu tu peke yake.
Ni yeye tu Ile kesi mlikuwa MD simulie kwenye hukumu.
Wa watatu.
Alianzaje?
Alisoma hukumu pale, kila mtu anasomewa kutokana na alivyoguswa. Unaona? Mimi nilionekana mazingira. Nilifungwa kwa ushahidi wa mazingira. Kwamba ina maana ushahidi wa mazingira maana yake ni watu ambao kulikotokea tukio kuna shindikizo fulani.
Ndio walisema.
Ndio maneno ushahidi wa mazingira. Wenzangu wakawa wametiwa hatiani kwa ushahidi wa mahakamani. Maana yake wa udhibitisho wa mahakamani.
Wote wawili.
Mimi nilionekana nimeguswa kwenye ushahidi wa mazingira, na hata ningekutolea copy of judgment ndio inavyosema wa mazingira.
Ushahidi wa mazingira.
Kwamba niliguswa na ushahidi wa mazingira. Maana yake ni yani kama wewe limetokea tukio hata hapa, umeona, alafu hujafanya, ila kuna mtu pembeni huko hauelewani naye akaja akasema wewe yule alikuwemo yule.
Alipita.
Umeona, ndio inakufunga, ni ushahidi wa mazingira.
Inakufunga hiyo.
Umeona, ndio kilichonisababishia mimi nikafungwa.
Nisimulie hukumu kwanza. Asi anaanza kusomea mmoja mmoja.
Alisoma ile hukumu, alisoma ile hukumu, alisoma ile hukumu. Akaja akatamka mnakwenda jela miaka 90. Mtagawana 30 30 kila mmoja.
Kubaka 30, kuvunja, niweke vizuri hapa.
Yaani 90 maana yake kila mmoja anakwenda na jela miaka 30.
Kwa kosa lipi sasa nigawanyishie hiyo 30?
Moja hilo hilo.
Aha, moja. Kwani hapo tupatikana na kosa moja la kubaka, sio kuvunja tena na kuiba.
Yale ya kuvunja tuliachiwa yote, ilionekana ni batili yote.
Sio, wewe wenyewe hili.
Hii moja. Maana waliitafuta kesi ambayo inaweza ikatupoteza.
Yani sio ya kwenda na kurudi.
Ambayo inahitaji ushahidi sio wa ndani sana. Unajua kubaka ni kesi ambayo ina ushahidi mwepesi sana.
Naweza nikapata kizunguzungu. Alisema mnakwenda jela
Miaka 90. Ila kwa kila mmoja atakwenda jela miaka 30. Kwa hiyo kila mmoja achukue miaka 30.
Unafanyaje hapo? Unaanza kujitetea, unaanza kulia, unafanyaje?
Yaani hapo ukishasomewa hapo maana yake hakuna njia tena, maana yake wewe ni wa magereza. Ni mali ya magereza sasa. Unatoka mikononi mwa polisi pale pale unahamia upande wa magereza.
Story ndio inaanza. Kapigwa 30 Kiku.
Baada ya kufungwa 30 pale pale, kwa sababu tayari nilishajua kwamba mimi natafutwa.
Wenge lake likoje Kiku?
Nilikuwa kweli roho ilikufa kwa muda ule, lakini baadaye kwa kwanza baadaye, yani baada ya kusomewa niliambiwa kaa chini. Nilipokaa chini kidogo nikamuuliza Mungu, Mungu, kweli kama kweli nilifanya, basi chukua hukumu yoyote ile inayostahili, kama kufa nikafe, kwa vyovyote vile nifanye, lakini kama sijafanya naomba Mungu utangulize mkono wako.
Kiku alikuwa ni mtu wa church kidogo.
Mimi nimekulia mazingira ya
Pamoja na ukorofi korofi, lakini kanisani
lakini nilikuwa kidogo naenda enda.
30 Kiku kaambiwa kaa chini.
Umeona? Pale ujasiri ukaja, nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, pamoja na umenifunga, naomba unisaidie basi copy of judgment. Kwa lugha nyingine inaitwa nakala ya hukumu.
Nakala ya hukumu.
Akaambia bwana, yani mimi mwenyewe yani hivi naanza saa hizi kuwahimiza makarani wa kuchapishia, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatumia typist. Akaambia naanza saa hizi kuwahimiza wa kuchapia.
Miaka 90 hiyo tunafungwa ilikuwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Tarehe 14 siku aliyokufa Nyerere.
Siku anayokufa Nyerere ndio unakula 30.
Ndio nakula 30 sana.
Baja wala historia, siku anayokufa baba wa taifa ndio anakula sate za kubaka.
Umeona? Basi nilivyomwambia hakimu vile kwamba aniletee copy of judgment, akanambia bwana, yani mimi mwenyewe yani nakuonea huruma sana kwa sababu nakijua kilichomo kwenye karatasi hizi, ila ndakusaidia. Kwa alichokifanya akachukua ndani ya siku 2 akaniletea na copy of judgment. Wakati kuna watu wanakaa mpaka miaka 7 8.
Alikuwa mtu poa sana hakimu.
Huyo Mwambeta, kwa sababu yani yeye ile hukumu hakuisikiliza, ile kesi hakuisikiliza.
Nimekuelewa.
Alikuja kuiona hukumu, afu anakuta hukumu nafungwa kitu nisichokijua.
Ina mazigzaga mengi.
Akaambia nakusaidia hivi kwa sababu ili usikae jela kwa muda mrefu, kwa sababu naona yaani wewe hujui chochote. Nikamwambia ni kweli, yaani kama unavyoiona kesi na ndivyo nilivyokuja, sijui chochote. Akaambia basi nakusaidia. Nikaandika rufaa. Kipindi kile hapo hapo nilivyoletewa copy of judgment. Usiku nikahamishwa.
Kutoka Iringa mjini Dodoma.
Nikatupwa Dodoma.
Siku tatu hizo hizo.
Nilipopelekwa Dodoma, nilipofika pale afu copy of judgment ndio wakaiacha Iringa.
Mgeni Kiku.
Kila nikidai na kipindi kile ina maana mpaka mtu atoke kule afuate.
Aje.
Kila nikidai wanakwambia toka.
Uliachaje Kiku?